Tanzania yote ni yetu sote, tuilinde, tuithamini na tuihami. Acha uroho wa madaraka, vita ni kitu mbaya sana.
Ile supu imenichanganya sana leo, imenivuruga, yani imenikosea kabisa amani. Supu imeniumiza sana kwa ujumla. Naugua, unaungunia tumbo.
Supu umekunywa kijiji gani?
Kijiji moja kinaitwa Makole, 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 kinapatikana huku Magamba. Makole, Makole kinapatikana Makole.
Mkoa gani huo?
Mkoa wa Tanga.
Kwa mzee tumbo mzee?
Mzee, tumbo ni hatari. Tumbo ni hatari. Acha kabisa. Huku naenda kama vile
Nye vipi huo upepo hujawapitieni?
Hujanipitia kabisa.
Wao hujakupitia? Mmenusurika eh? Nionyeshe mtu mwingine ambaye amepitiwa na upepo. Twende twende. Twende tuonyeshe. Nani twende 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 nipeleke nipeleke. Nipeleke kwa dereva.
Huyu bado hamjamuoji.
Huyu anataka huyo.
Kiukweli hii supu ya leo alopika Kikwesha na mwenzake naniliu nani huyu anaitwa yule anaitwa nani Mbazi. Sijui wenzetu leo wametupikia nini leo huko kwenye supu, au sijui ndo zongo la 150 huko tulipotoka, mimi hata sielewi.
Bala.
Nakwambia ni sio mchezo, yani tushe sana.
Sasa watu watemeke wanakuona.
Watu hapa tunaendesha.
Watu unaendesha wewe unaendesha lori au taxi?
Tunaendesha hapo funguo tumedondosha huko zilipo hata tuelewi. Kiukweli mimi sielewi, yani hapa nilipo kwanza tumbo linanichanganya, tumbo linanikata.
Supu ilikuwa nzuri.
Ehe, hayo ndo maneno hayo.
Supu ilikuwa nzuri na watu tulijitoa kwenye kunywa.
Kunywa supu.
Ila kuna wakati wa kila mtu anapoenda kujisaidia anaenda kwa wakati wake. Na usishangae mtu akaenda na akarudi tena kule sehemu
We.
kutokana na hali halisi. Kwa hiyo nikiwa kama dereva inatakiwa niwe mvumilivu kwa leo. Nitachelewa sana kurudi Dar es Salaam.
Ai. Lako neno, mbona unacheka sana? Mchungaji, mchungaji vipi mchungaji? Mchungaji yule. Mtazamaji, hao wote ni waathirika wa supu ambao wamekunywa supu, wengine wako ndani huku, ni supu tu hii. Supu kwa kweli ifanya yake.
Supu imeleta majanga.
Imeleta Kiatu. Mwana Kinana Video Production. Hebu tuambie bwana, vipi? We supu vipi? Imekugusa au imekwaje? Nasikia umehara vibaya mno.
Huu ni mradi, ningeanzisha choo hapa, si ningefungua duka na kampuni yangu ingekuwa.
Tuambie. Unasemaje? Wewe unasemaje?
Nakwambia supu ya leo ingekuwa ni mradi, au ndo nimeanzisha biashara, ningefungua maduka mengi.
Maduka ya nini?
Kwa sababu kuna namna ningefanya, kuna namna ya choo.
Ya choo.
Vyoo vimekuwa vya thamani siku ya leo kwa sababu ya tukio linaloendelea. Wale ambao wanahusika na vyoo vimekuwa vya thamani sana. Na katika safari yetu tumepata changamoto. Mtu mara saba tangia tuanze, kilomita 3 mtu anafanya vitu mara saba.
Bana inatosha bana, mimi
Na kuna namna inatendeka kule ndani.
kuna namna fulani. Wewe kakimbia hata kikabia.
Muulize Bigi.
Bana mzee, vipi supu ya leo?
Safi sana mwanangu.
Supu umeipenda?
Yaani
Wewe ule upepo wa kwenda chooni haujakupitia?
mimi tumbo langu zuri.
Uko vizuri. Sawa sawa. Umeaga. Wewe?
Mimi niko fresh.
Fresh kabisa. Maybe bie.
Mimi nipo ngado. Nipo gado kabisa.
Hii hali ya upepo haijakupitia.
Yaani hali haijanipitia na naiomba ishindwe kwa jina la Bwana.
Vipi safari tunafika tena?
Tunafika.
Bwana hatari sana. Hapa upepo hajakupitia wewe. Huu mzima. Mama. Mama mchungaji tena wewe. Wewe tulia pembeni.
Hii supu amazing sana, yani watu wana mpaka chooni washakodisha yani.
We. Hiyo kali. Narudi hapa. Ya. Tunaanzia hapa kwanza kwenye kiatu. Tunakuja. Boss huyo.
Sema baba.
Niambie.
Bwana, mimi upepo hujanipitia na ninaomba ushindwe na uishie huko huko kabisa.
Huko
Yaani benchi zima.
bado naona bado mnaenda kupiga vitu, mnamumunyua. Yaani mnamumunyua tu vitu. Hapa. Supu inakuwaje hapo kuhusu supu?
Supu. Supu kwa kweli.
Huyu ndio bi harusi jamani.
Yaani toka jana hiyo. Mimi kwa kweli sijala. Nilikuwa sina appetite ya kula. Pilau sijala, wali sijala, ndizi sijala, nikala tu kipaja kimoja cha kuku. Asubuhi kukakucha. Bwana nikampata dereva kaninunulia maziwa. Nikanywa maziwa mimi na supu.
We.
Sipendi.
We.
Sipendi kabisa supu. Ni kwa sababu sihitaji unene. Hata watu waliokunywa supu choo kinawasubiri. Wakitaka nawasindikiza. Ila huo ni uroho.
Ai, Inatosha.
Watu wamekunywa supu na shangaa mtu anakunywa ni supu lindoo.
Basi inatosha bwana, inatosha, inatosha. Kumbe ni uroho. Tuambie supu imekuwaje leo?
Supu fresh tu. Naona watu
Wewe kama bwana harusi unawaambia aje watu walokusindikiza?
Mimi nawaambia walionisindikiza na wao. Na wao kwa project hii nilioanzisha mimi waifuate. Na wakaribisha sana.
Ngoja kwanza aka kwa upepo kasupu kale kakwenda chooni kama kupitia.
Mimi akijanipitia kwa kweli, namshukuru Mungu.
Hivyo eh? Ndio maana.
Mimi nilikuwa nimejiandaa vizuri.
Umesikia?
Kwa hiyo sisi tulikuwa tujajiandaa eh?
Nyie ufunguo wenu unapotea potea.